Msikilizaji, karibu katika simulizi mpya ya Mama Yangu Anakula Nyama za Watu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Naitwa Dolo. Mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwa baba na mama. Nina kaka zangu wawili na dada zangu wanne, wote wako jijini Dar es Salaam. Kwa ujumla katika familia yetu tuko saba. Maisha tunayoishi hapa kijijini ni Mungu tu anayeyafahamu, kwani ni ya kimaskini sana. Lakini nashindwa kuelewa kwa nini, wakati ndugu zangu walio mbali wana uwezo ingawa sio sana. Hivyo wangeweza kutusaidia kwa kila kitu pale nyumbani, lakini sasa sivyo. Nyumba tunayoishi haifai hata kwa mbuzi au kuku. Pia hawa ndugu zangu tangu waondoke hapa nyumbani hakuna hata mmoja aliyewahi kurudi kututakia hali. Jambo ambalo msikilizaji likawa linanitia wasiwasi sana. Lakini baadaye nikaja kugundua kwa nini ndugu waliitupa familia yetu. Naam msikilizaji, karibu katika mkasa wangu, natumai utajifunza. Siku moja nilifunga safari mpaka nyumbani kwa mzee mmoja wa makamo pale kijijini. Lengo la safari hiyo ilikuwa kutaka kumweleza kuhusu ugumu wa maisha tuliokuwa nao pale nyumbani, mimi na mama. Kilikuwa ni kitu cha ajabu sana, kwani huyu mzee aliniambia jambo ambalo leo ndiyo mara ya kwanza nalisema hadharani, na nitasema mengi ambayo yalitokea kwa mlolongo baada ya safari ya kwenda kwake. Kwenda huko ndiko kulibadili tabia yangu. Kulinifanya mimi nitumbukie katika mkasa wa maisha ambayo kamwe siwezi kuja kuyasahau. Huyu mzee aliniambia kuwa ndugu zangu walikuwa hawataki kuja nyumbani kwa sababu mama yangu mzazi alikuwa akisifika kwa uchawi na kula nyama za watu pale kijijini. Na kila mtu alikuwa akifahamu hilo. Kwanza watu walikuwa wakishangaa kwa nini mimi nilikuwa bado naishi na mama yangu tena niko hai. Kiukweli msikilizaji, baada ya kusikia maneno hayo, niliumia sana ndani ya moyo wangu. Kwanza sikuamini kama kweli mama yangu alikuwa mchawi. Kwani mimi mwenyewe sikuwahi kusikia watu wakisema hivyo hata siku moja. Hivyo nilimuona yule mzee ni muongo tena ni mgombanishi. Yule mzee akaendelea kuniambia kwamba ameamua kunipasulia jambo hilo ili nijue jinsi ya kurekebisha hali ya nyumbani, na pia akanisisitiza kuwa maneno hayo aliyoniambia nisimueleze mtu yeyote, hata rafiki yangu wa karibu sana. Tena aliniapiza kwa mizimu yake kuwa sitasema kwa watu, na kama nikisema lolote baya linitokee. Kuanzia siku hiyo nilianza kufanya uchunguzi wa chini chini mimi mwenyewe ili kuona kama kuna ukweli wowote kuhusu kauli ya yule mzee kwamba mama yangu alikuwa mchawi pale kijijini na alikuwa akiogopwa sana na watu wengi. Chumba cha mama yangu kilikuwa kikitazamana milango na chumba changu. Hivyo kila ilipofika usiku wa saa 8 au 9 nilikaa macho ili kuona kama kungekuwa na mazingira ya mama yangu kutoka kwa ajili ya kwenda kufanya mambo ya uchawi. Lakini sikuwahi kufanikiwa kumuona akitoka. Nakumbuka siku moja usiku wa saa 8 mimi mwenyewe nilitoka na kwenda kumchungulia mama chumbani kwake kama yupo. Nilimchungulia kwa kupitia tundu dogo lililokuwa kwenye mlango wake wa bati.
Kwa macho yangu mawili niliweza kumuona mama akiinuka kitandani. Nilishtuka kidogo. Nikiwa siamini macho yangu, ghafla wakawa wawili pale kitandani. Lakini cha ajabu wawili wenyewe ni yeye mwenyewe. Yaani wakawa akina mama wawili. Ghafla tena mama mmoja akaondoka pale kitandani na kwenda kusimama kwenye ukuta wa chumba, ambao mtu akiwa kwa nje angeweza kuona ndani kutokana na udongo kutoka kwa sababu ya nyumba kuchakaa. Basi mama yangu akasimama sambamba na ukuta, ghafla akatoweka hivi hivi naona. Alikwenda wapi? Hiyo sikuelewa. Swali nililobaki nalo ni je, nani alikuwa mama yangu halali kati ya yule aliyetoka nje kwa kupitia ukuta na yule aliyebaki kitandani? Kiukweli ilinitisha sana, lakini nilikuwa na ujasiri. Nilianza kuona ukweli wa maneno ya yule mzee aliniambia kuwa mama yangu alikuwa mchawi. Sikutaka kungoja nione matukio mengi zaidi. Nilirudi haraka chumbani kwangu na kujitupa kitandani. Nilijifunika shuka mwili mzima huku bado nikitetemeka kwa woga. Nilitamani kupiga kelele ili kuomba msaada, lakini sauti yangu ilikuwa haitoki. Usingizi ulikuwa hauji, chumba nilikiona kama kaburi. Kilikuwa kinatisha. Sifahamu wakati huo mle ndani nilikuwa na mama mzazi au mfano wake. Kwa mbali nje nilisikia nyayo za watu zikipita karibu na kidirisha changu. Nilisikia mtu akitembea kisha nikasikia kimya. Halafu wakati mwingine nilihisi kama kuna mtu kaingia chumbani kwangu. Kwani nilihisi kulikuwa na mtu akihema kwa pumzi lakini ya chini sana. Kiukweli, nilikaribia kujisaidia haja ndogo pale ndani kitandani kwa woga niliokuwa nao. Nywele kichwani na damu vilisisimka kwa pamoja. Nikaona ni hatari niliyojitakia. Nilijilaumu sana kwa kitendo cha kwenda kuchungulia chumbani kwa mama na kuona vitu vya ajabu kama hivyo ambavyo sikuwahi kuviona kabla. Lakini namshukuru Mungu kwani usingizi ulinipitia nikalala. Nilikuja kushtuka asubuhi ya saa 11 kutokana na milio ya mbwa ambao walikuwa kilia kwa huruma kama vile walikuwa kipelekwa kuchinjwa. Kiukweli niliogopa tena, kwani hao mbwa walipokuwa wakilia nje kulisikika vishindo cha miguu ya binadamu vikipita na kwenda kusikojulikana. Kuanzia hapo sikupata usingizi tena mpaka kuna kucha kabisa. Nilifungua mlango polepole ili kutoka nje. Lakini nilichungulia kwanza kwenye mlango wa mama na kukuta uko wazi kuonesha kuwa yeye alikwisha amka. Nilipotoka nje kabisa nilimkuta mama jikoni akiwasha moto. Kwa kweli siku hiyo kwa mara ya kwanza nilishindwa kumwamkia mama yangu. Naye kama alijua hilo akaniuliza, "We Dolo, leo na nini?" Nilishangaa sana kumuona mama akisema kwa jazba. Nilimjibu sikuwa na kitu. Akahoji kama kweli nilikuwa sina kitu moyoni, kwa nini sikumsalimia? Una wazimu au una kichaa au umerogwa we mwanangu? Nilishangaa sana kumwona mama akisema kwa jazba. Kwa nini aseme kwa jazba wakati hajui kilichonisibu usiku mpaka nikaacha kumsalimia? Nilimuomba msamaha mama yangu, lakini akaonekana kutokubali msamaha wangu, kwani alikuwa akisema maneno ya ovyo kila wakati. Yaani alikuwa akiingia ndani anasema, akitoka nje anasema, mpaka ikafika wakati akaniambia, kama unaniona mimi mama yako ni mchawi, si na wewe uende kwa dada zako Dar es Salaam kakae. Mbona wao wamekususa? Hayo yote sikujua yalitokea wapi.
Ikabidi nimuulize mama ni wapi yalitokea maneno yote hayo. Akasema, nimesikia, ulifikiri sitasikia. Nimesikia sasa, ulikwenda kuulizia mambo yangu, unajisumbua bure. Hapo tena nikapata picha tofauti. Nikaona kuna kitu kilikuwa kikiendelea kati ya mama na yule mzee aliyesema mama yangu ni mchawi. Ndiyo maana ndugu zangu hawataki kurudi nyumbani. Nasema hivyo kwa sababu yule mzee siku ile nilipoongea naye alinionya nisimwambie mtu yeyote maneno tuliongea, na kweli mimi nilitii. Nikafanya hivyo. Sasa nani alimwambia mama kuhusu mimi kwenda kwa yule mzee? Sasa nani alimwambia mama kuhusu mimi kwenda kwa yule mzee? Nilibaki na shangaa tu. Ni kwa nini mama aliniambia asubuhi ya siku hiyo, wakati jana yake mpaka anaingia chumbani kwake kulala usiku alikuwa mchangamfu kama kawaida? Ina maana kama ni kusikia habari ya mimi kwenda kwa yule mzee, alisikia usiku wa kuamkia siku hiyo. Basi niliingia chumbani kwangu nikalia mpaka macho yakavimba, halafu nilipitiwa na usingizi. Nilipoamka ilikuwa ni saa 6 mchana. Nikatoka nje na kukuta mama hayupo. Sikujua alipokuwa amekwenda. Pale pale nilipata wazo. Nilipata wazo la kwenda nyumbani kwa yule mzee ili nikamuulizie kama yeye ndiye aliyemwambia mama kwamba mimi nilikwenda kwake kuulizia habari zake. Nilipofika mlangoni kwenye nyumba ya yule mzee, kabla sijagonga mlango, nilisikia sauti ya mama ikitoka ndani. Alikuwa akisema, nitahakikisha lazima namtoa sadaka Dolo, kwani dada yake mkubwa wa Dar es Salaam hawezi kufika huku. Na pia kwa vile yeye, yani mimi, eti nilianza kujua siri zake. Halafu nikamsikia yule mzee akijibu, itabidi uje uwaambie wenzako gengeni. Niling'ata meno kwa woga, nikajisikia naanguka chini. Lakini nikajipa ujasiri wa kusimama na kukimbilia nyumbani. Halafu akamuuliza mama kama alinitaarifu mapema kuhusu safari hiyo. Badala ya mama kujibu, nilijibu mimi kwa haraka, ndiyo mama aliniambia. Hapo mara ghafla tulijikuta kwenye mti wa mwembe kama sikosei, ambao ulikuwa karibu na njia ya kutokea mjini. Yule mzee kila nilipomwangalia nilikuwa simuelewelewi jinsi alivyokuwa. Alikuwa kama kavaa shuka ya lubega, lakini nilipomwangalia sana akawa anaonekana kama yuko uchi wa mnyama. Sijui alikuwa kuwaje, lakini ilikuwa ni hali ya kichawi. Wachawi wana mambo mengi sana kuliko watu wanavyofikiria. Baada ya muda niliona baadhi ya watu wanaume kwa wanawake wakifika. Wengi wao walionekana kuchoka kimaisha. Walikuwa wamekonda sana na kusinya ngozi. Kila mmoja alikuwa amevaa kanga tu kwa kufunga kupitia kwenye matiti. Hata wanaume nao walivaa hivyo. Miongoni mwa watu niliwaona nakiri kuwa kweli siku ya mwisho wa dunia hii, Mungu atawahukumu watu wengi sana. Nasema hivi kwa sababu baadhi ya watu niliwaona pale ni waumini wazuri sana wa dini ya Kikristo na Kiislamu. Hawakosi makanisani na misikitini. Tena wakijifanya wenye hekima sana kwa jamii. Basi baada ya watu waliokuwa wakisubiriwa kutimia, tukaenda kwenye kichuguu kimoja na kukaa juu yake bila yule mzee kiongozi kuwepo. Baadaye yule mzee alifika akiwa ameshika nyundo mbili. Moja akampa mama, nyingine akashika mwenyewe. Akawaita baadhi ya watu pamoja na mimi na kuamuru tukwee kwenye ungo wake.
Ilikuwa haingii akilini kuona watu kama wanne tunatakiwa kuingia kwenye ungo mmoja. Lakini tuliposimama tu juu ya ungo tulienea. Kufumba na kufumbua tulikuwa angani na watu wengine, huku yule mzee akiwa ameshika mkononi upawa ule wa jikoni ambao akina mama huutumia kupakulia mboga, lakini yeye aliufanya kama usukani. Alikuwa kama vile anaendesha pikipiki. Nilijikuta nikipiga kelele, lakini mama mmoja akaniziba mdomo huku akinifokea. Yule mzee alipoona hivyo aligeuka na kunipiga kichwani na ule upawa pu. Pale pale nikajikuta niko kimya. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa mkasa huu wa kweli. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.